Ebwana, mambo vipi? Hii ni Yesaya Software. Kwenye video hii tutaangalia null pointer exception, tatizo maarufu sana kwenye Java programming language ambalo kwenye Kotlin limepata dawa yake. Let's get started. Kotlin imeweka mikakati kusaidia kutopata changamoto ya null pointer exception. Unapo declare variable explicitly, value yake haiwezi kuwa null. Tumia alama ya kuuliza kuonyesha kuwa variable hii inaweza kuwa null. Pale unapokuwa na complex data type kama list, unaweza ruhusu list kuwa null, lakini kama list hiyo sio null, basi vitu vyake vya ndani haviwezi kuwa null. Kotlin inafahamu kuna watata ambao watapenda tu kutumia null pointer exception na kuna solution yenu. Hivyo kwa mazingira ambayo yatalazimisha kutumia variable ambayo ni null, basi utaweka alama ya mshangao mara mbili, ijapokuwa itakupatia error wakati ambao itakuwa null. Haishauriwi sana kutumia njia hii, ndio maana wataalamu hawa wa Kotlin wameweka alama ya mshangao mara mbili. Ni kama wanauliza, are you sure you want to do this? Unaweza fanya validation check ya null pointer exception kwa urahisi tu, labda kuhusu object au variable fulani, na kama ni non-null kabla hujaitumia kwenye moja ya methodi zake. Hapa inamaanisha endapo kunde inakuwa na value, basi punguza value hiyo, yani decrement, na rudisha value mpya, na kama kunde ni null, basi rudisha sifuri. Kama ulikuwa hujui, angalia hii alama ya kuuliza na full colon inaitwa Elvis operator. Elvis Presley ni mwanamuziki wa zamani ambaye style ya nywele zake zinafananishwa na alama hii. Niandikie nini maoni yako kuhusu Kotlin na null pointer exception. Asante kwa kutazama video hii. Kwenye toleo lijalo tutaangalia string ndani ya Kotlin. Kama mpenda video hii usisahau ku like na kusubscribe pale YouTube at Yesaya Software.